Mkuu wa polisi yani OCPD wa Chuka katika kaunti ya Tharaka Nithi na mkuu wa polisi wa kaunti hiyo wamepata uhamisho wa ghafla kufuatia mauaji ya mwenyekiti wa wanabodaboda kwa mtutu wa risasi. Uhamisho huu unafuatia kizaazaa kilichotanda mchana kucha na uchukuzi kuathiriwa katika barabara kuu ya Meru kuelekea Nairobi. Waendesha bodaboda na polisi kwa siku tatu walikwaruzana kutokana na kile wanachodai ni mmoja wao kupigwa risasi. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Waendesha bodaboda walifunga barabara wakililia haki kwa mwenyekiti wao Willis Mugambi siku nzima. Mugambi anadaiwa kuuawa na afisa wa polisi kutoka Chuka. Waandamanaji ambao waliongozwa na wabunge Patrick Munene wa Igambang'ombe, Kareke Mbiuki wa Mara pamoja na viongozi wengine wa kaunti pia walitaka kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa watu wanne kufuatia kifo cha Daniel Mutembei kutoka kijiji cha Nkwego wiki 3 zilizopita.
So kijana wakati alikuja akanyamazisha watu, akawaambia wacha tusaidie polisi wachukue hii mwili. Wakati amemaliza na mwili imewekwa kwa Land Rover, kwa gari ya polisi, akitoka ndio pia akapigwa risasi. Sasa ati alipigwa risasi kwa sababu kulikuwa na vita, ni mambo ilikuwa imeisha na mwili ikafanya nini? Ikachukuliwa. Na alikuwa amekuja kusumu, huyu mwenye alimuita kusaidia pia hatujaelewa aliitwaje.
Hamaki ya umati ikizidi baada ya kamanda wa polisi mkoa wa Mashariki Rono Bunei kutangaza kubadilishwa kwa kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Donatha Kiplangat pamoja na afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Chuka.
Kuna mtu ametoka Eldoret, amekuja na gari, anakuja kuwa county commander hapa. Tumeelewana? Ile mtu OCS anakuja hapa, nimetoa huko Eldoret, anakuja hapa. Huyu naye.
Tume ya kusimamia maslahi ya utendakazi wa polisi IPOA imeashiria kuwa pia inaangalia kesi hizi tofauti na itapeana mapendekezo yake katika siku zijazo. Brian Mushiri, NTV.